Cha maana tunakaa tunaongea cha kifamilia, kumbe mambo yenyewe ya wivu meusi ovyo. Kama mambo yenyewe ndio hivyo, kaeni wenyewe muongee, mimi sitaki habari zenu.
Waona eh? Kama mimi nasema na mwanao waleta mambo ya makasiriko tu.
Lakini mume wangu na wewe usiongeage hivyo na mama, mbona mara nyingi mnapeana maneno makali, alafu na mimi nimekaa hapa kweli.
Anchefua sasa mimi atetea ujinga, eh? Afanya mimi nafsi yangu yanidadalika ati.
Sawa. Sio zuri na umekuja hapa hujaongea kwa baya, lakini mnavyoongea vile mbele yangu maneno mazito kama yale, mimi ujue nimejisikia vibaya hapa. Lakini sawa mume wangu, tuachane nalo. Kwani uko na shida naye gani wewe?
Mimi narudi nataka tuamwagiza gengeni tufanze mambo ya tabaruku hapa mchana tujue. Lakini yeye hayupo, amtetea tu, eh?
Basi sawa, usijali mume wangu, mimi mke wako nipo sasa hivi. Mimi nipo kwa ajili hiyo sasa hivi ya kukuandalia wewe kila kitu hapa. Usijali mume wangu, ngoja mimi nikajiandae twende zetu gengeni. Eka.
Bwana nenda bwana, jiandae wewe, fanya haraka. Wajifaa wanipatia.
Halo?
Hey, mzee Chako.
Niambie.
Shikamoo. Umerudi?
Nimerudi.
Ah, sasa mbona hujaniambia kama umerudi?
Ah, nisamee. Najua na mambo mengi, nisamee.
Ah, basi sawa. Sasa mzee Chako, mimi mwenzako hapa hata sielewi, yani nimechanganyikiwa, sielewi. Mimi nataka kuja huko leo tena, nakuja moja kwa moja
Njoo. Wewe njoo hapa kwako.
sasa hivi.
Njoo hata sasa hivi. Usiogope, wewe njoo.
Sawa basi, ngoja nijiandae na kuja.
Haya, haya.
Sawa. Haya. Wewe, mambo si hayo, nimechoka kunyanyasika. Kila siku tunu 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 tunu, naondoka.
Nilikuwa ananipenda sana. Unaona mtu alikuwa ananiwaza mimi huyu mama. Ah, hatari. Haya, ngani msubiri aje.
Umechoka mwenyewe.
Si unajua nimechukua na safari. Unajua safari ndefu.
Safari wapi? Umechoka kwa ajili ya mchezo.
Ah, kumbe ulikuwa unanitega. Unajua.
Jamani, huko ulikokuwa ulikuwa unichiti kweli wewe.
Amna. Nikushiti wapi ndugu, mimi nakupenda kweli zile mtandao. Unajua hata unasumbua. Mimi kule niko mimi kama mimi. Usiku nalala naweseka. Usiku naamka, kumbe niko peke yangu. Hapo kwa sasa kule ujue. Na vitanda vya kamba. Sasa kitanda cha kamba kweli.
Hey.
Niko hata si enjoy.
Unishinde mimi, yani mimi nilikuwa kila nikipiga simu haipatikani nachanganyikiwa.
Ah, kule unajua tuna chaji. Nilichoka.
Chako, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Naam. Niambie mpenzi.
Hivi tutaishi hivi mpaka lini? Tunajificha ficha kama watoto wadogo jamani.
Kitu gani?
Nataka tufunge ndoa.
Ah, basi mwambia kitu mnichanganya. Nilijua una mimba. Nikasema mtume mtoto uzeeni wanakuja. Kumbe ndoa.
Ndoa bwana, tushakuwa watu wazima
Hatari. Hilo liko mbioni.
kweli.
Hilo mwenyewe nishapanga. Nishapanga kabisa. Watu wangu hao wanne. Mshenga na shehe na we basi tunaoana. Hilo mbona liko mbioni, usijali.
Oh, baby. Bila baby sasa. Yaani kila siku mimi na wewe tunasimama simama tu maporini, sijui barabarani. Mimi nishachoka bwana.
Acha nikuahidi kitu bibi wangu. Hii ni mara ya mwisho, sitorudia tena. Sawa mami?
Kweli.
Kweli kabisa.
Kama tutakuja kung'ata na minyoka humo. Unaona eneo lenyewe lilivyo hapa.
Yaani hapo king'atwa na nyoka papo nageuka Tanzania. Nanyonya sumu zote.
Kweli baby.
Mtoto unanichanganya.
Mimi napenda kuwa na wewe. Nafurahi kweli nikiwa na wewe baby.
Lazima kujengea nyumba, kununulia gari.
Ha? Huyu si Tunu huyu. Wala huyu mwanamke afanya nini huyu? Aleta mambo ya kishenzi hapa kwa magofu eh? Ha, atanieleza huyu.
Nini?
Subiri kwanza. Jambo hapa. Wewe, unafanya nini kwa magofu wewe mjinga? Kumbe wewe umalaya wewe kwa magofu wewe mpumbavu. Waleta ujinga mimi nakwambia wewe. Wewe unajua. Wewe, nakwambia wewe, wajifanya mjanja wewe utakwambia. Njoo, waenda wapi mpumbavu? Wewe unaleta ujinga. Nasema kila siku nasema ni jambo. Wanaleta malaya wewe, waleta malaya wewe.
Jeba muache.
Huyu, nakwambia aleta malaya kwa magofu.
Mwache anaumiza mwenzio.
Mimi nakwambia.
Kali sana. Ah, I love you mama we.
Naye mko.
Ipokee.
Mimi nakwambia kanda wewe. Ni mwache nini aleta malaya huyu? Anajipeleka na kukanda uone mwenyewe wa kukanda.
Halo.
Unaleta malaya kwa magofu. Eh?
Kafanyaje mpaka mfanye hivyo? Nisubiri nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi. Mzee Chako. Nisubiri nakuja, nitakupigia simu kuna tatizo.
Nini tena? Yaani wewe unaleta malaya kwa magofu, uangalia tu. Pumbavu wewe. Nimwache aleta ujinga unaye. Takupiga makofi. Pumbavu wewe. Nakwambia hii show yaishia nyumbani huko.
Mama, umefika wapi kwani? Mama ufanye haraka, mwenzio Tunu amejifungia ndani analia kweli. Yaani mimi nagonga mlango afungue hataki, analia tu. Fanya haraka sasa maana hata tujua anawaza nini huko ndani, analia tu yani. Sasa hivi fanya haraka, muda wote huo hata ufiki. Aya, fanya haraka mama. Pole Ifi.
Asante. Jana angalia alivyoniumiza mkono.
Amekupigaje hapa pamevilia damu hapo juu. Pole mwaya, lakini Ifi. Sasa si unajua kakako mwenyewe amekupiga ni hasira tu zile, huenda akajisikia vibaya. Vile anapita na kutoka kwenye mijumba kama vile na watoto wa kiume. Mimi nafikiri hata ungekuwa ungejisikiaje.
Mimi kosa langu nini? Pale mimi sikanikuta tu niko na mpenzi wangu tumesimama, au kuna kitu gani tumefanya sisi mpaka anipige hivi?
Pole, basi jitahidi usio unamkwaza. Si unajua yule ni kaka ana hasira, huenda
Ilikuwaje mpaka Jeba akataka kuniulia mwanangu? Ni kitu gani kikubwa alichokifanya Tunu mpaka anaamua kumpiga hivi?
Mara sisi tulikuwa tunaenda sokoni, niko na mume wangu. Sasa pale katikati kwenye pagare ndo akamwona Ifi amesimama na mkaka, ndo ikabidi aende pale. Fika yule kaka akakimbia kwa nahisi mume wangu kapatwa kama na hasira tu vile kuona mdogo wake yuko pale kwenye mapagare afu kuna mtoto wa kiume ndo akaanza kumpiga.
Ha! Sasa yeye anashikwa na hasira, anaanza kumpiga Tunu. Huyu Tunu mtoto mdogo. Ana udogo gani huyu? Anasoma au ananyonya? Asikae tu na mtu, akimkuta na mtu njiani tu aanze kumpiga na kujichukulia madaraka. Anajua uchungu wa kuzaa yeye. Eh?
Kiukweli hapo mama siwezi kujua, lakini mi naamini tu amesimama kama kaka ndo maana akaamua kumwadhibu mdogo wake, lakini alikuwa na hasira sana.
Na.
Alafu mamani bwana tange nikuta labda hata tunafanya kitu chochote kibaya, katuta tumesimama tu tunaongea. Akanivuta, akanipiga, akanipiga makofi, kaniangushia mpaka kwenye majani huko.
Yuko wapi Jeba mwenyewe?
Yuko huko ndani.
We Jeba. Jeba, unajifanya kiburi na kufuata huko huko.
Wasemaje ha?
Kukuita kote huku ina maana unisikii au nidharau?
Wale waniita nimesikia na ndio maana naja ati. Ha?
Nataka unieleze ni kitu gani kikubwa alichokifanya Tunu mpaka unachukua madaraka ya kunyanyua midole yako na kuanza kumpiga.
Kwani mimi nafanya kwake yeye, mamlaka yangu mimi kwake ni yapi? Hajui mimi ni nani, wewe hujui mimi ni nani yake kwangu. Ha?
Uchungu wa mwana haujuai mzazi. Yule ni mtoto wangu mimi. Kwa hiyo unavyoona anapigwa pigwa kizembe, mimi sifurahii. Yule ni mdogo wako, lakini huna madaraka ya kumpiga wewe.
Aha, sasa kama wajua mimi ni mdogo wangu yule, ni dada yangu mimi, mimi ni kaka, sasa nachukua mamlaka ya kukaa mimi kama kaka. Wataka niende wapi niyatafute mamlaka nialete niyatumie? Hivi mambo afanya mwanao yale waona mazuri? Waona mazuri wewe? Eh?
Koma kunipigia mwanangu wewe.
Sikiliza mama, mwanao afanya mambo ya umalaya. Tena basi hayo mambo akafanya kwa stala, ha? Afanya wazi wazi sehemu ya mapagale. Hivi akaa kwenye mapagale haoni aibu yeye? Waka kwenye mapagale wafanya mambo ya ajabu. Wataka mimi nimfanye nini yeye? Ha?
Nenda wewe Tunu, mtoto mdogo. Ana udogo gani Tunu? Tunu ni mwanafunzi. Anasoma yule mpaka umzuie, muache afanye mambo yake. Wewe mahusiano yako nani alikuingilia? Eh?
Sasa wewe mama watetea mambo ya umalaya ya kishenzi shenzi, eh? Afanya umalaya hadharani afanya kishenzi shenzi hivi, aibu hiyo amdhalilisha nani? Mimi ndo mwenye mji huu ati. Mimi ndo akaa hapa akaa kwangu yeye, aibu yote itakayotokea yaje kwangu mimi, najulikana mimi, yule kaka hajui kufunza watoto wadogo zake, eh? Mimi nilipofanya hayo mambo, nilipooa si nimeoa, nilikuwa nafanya hadharani kwa mapagale kama vile. Sinaenda nyumbani kwa mtu mpaka naoa, ndio maana sitaki zina. Wao wanataka fanya zina tena afanya hadharani vile, eh? Waona mazuri hayo mama, wewe watetea.
Bwana usinipigie makelele. Toka hapa wewe mwenyewe mahusiano yako umeanza kujificha ficha, umejibaiba. Mpaka umekuja kuoa tena kwa mimi kukanyaga mguu wangu pale ndio umeoa. Ulikuwa unataka kumuoa mtoto wako. Si ulikuwa unamchezea tu wewe.
Sasa nasemaje?
Acha ujinga bwana wewe.
Yaani kama wewe unafanya mazuri tena waweza mtia hasira nikaenda kumkanda, nitamkanda kweli kweli.
Wewe soma, sikiliza nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kunipigia mwanangu. La sivyo umetuchoka, tunaondoka zetu.
Nasemaje? Sawa, mwende. Mimi kwangu sikulubi umalaya, mimi akafanya mtu ujinga ule atoke, aende juu yako yeye. Nasema hapa kwangu hatoke kama hawezi kukaa hapa. Kama ataka mtu aleta barua hapa aolewa, ndio ninachotaka mimi. Kama hawezi hatoke, aende hapo pajua. Hata wewe pia ukiona kama afanya mazuri nendeni mkafanye huko.
Ah, kumbe ndio maana ulikuwa unatafuta chokochoko ili utufukuze kwenye nyumba yako. Sasa tutaondoka tena kwa mapana 60.
Sawa, sawa, familia nendeni. Yaani wewe nenda na mwanao huko, kama uona mazuri ayafanya nendeni mkafanye huko, nendeni. Sitaki kwangu.
Usinitishe muda wote, saa yote. Mimi na uwezo wa kuondoka hapa na nikaenda popote ninapopajua na nikaishi maisha yakaendelea. Lakini usinipigie mwanangu, sitaki.
Sawa, nenda, sitaki mtu muone hapa afanye mambo ya kijinga.
Yaani katika nyumba hii umeona nyumba, tunaondoka na utatafuta kwa tochi.
Nenda. Nasema yaani nasemaje? Mwaenda na mimi mkute mimi hapa vitu vile kwa mapagale na mkanda hasa. Yaani nitamkanda yule mpaka hisi mwili wake ule wamtetema.
Tunu, jikaze hapo, nyanyuka tuondoke. Hatutakiwi kwenye mji wa watu. Jikaze mwanangu.
Mnaenda wapi sasa mama? Ngoja ngoja mama anaumia mkono huu, alipigwa vibao vingi ujue.
Tutajua wenyewe tutakapoenda. Jikaze.
Pole.
Hatutakiwi.
Pole wifi yangu.
Asante.
Kwa mama mnaenda wapi?
Mwanangu, tunajua wenyewe tutakapoenda. Ila ubaki salama, nakupenda sana mwanangu. Tutaonana Mungu akipenda.
Msifanye hivyo.
Hamna, acha twende. Maneno leo nijibu jeba. Hapana, siwezi kukaa naye. Ataniulia mwanangu bure.
Nitakupigia simu hivi.
Aya wifi yangu.
Pita hapa vizuri. Pole pole. Tukifika nitakukanda. Pole mwanangu.
Yaani mwili unaniuma.
Oh. Ni mazito haya.
Haya, kulikoni na mabegi?
Mwenzangu, yani huko nyumbani kimenuka. Mwenye nyumba kachachamaa, hataki hata kutuona. Wamepishana kidogo tu Kiswahili na Tunu, basi ukawa ugomvi, kafunga mlango.
Kwani usinipigie simu nikatuma hela, ukakodi gari ukaja na vitu hapa na gari? Eh? Sio umebeba vitu kichwani kweli?
Sasa hata tungekupigia simu ungekuja kubeba nini? Kwa sababu unavyotuona ndio hivi, mizigo yote kafungia ndani.
Uf. Haya, sasa tunafanyaje?
Tunafanyeje? Mzee Chaku, si ndo tumekuja kuweka makazi hapa.
Mmekuja. Ah! Haya nitafanyeje? Karibuni. Karibuni ndani.
Asante.
Ah, leti mabegi.
Aya, acha nibebe.
Ah, yote mawili, yote mawili huko mmetoka sana. Wote karibuni.
Asante.
Msijali mimi bouncer. Huu sasa mtihani. Kujisimia mzalamu hii ya Mwanambago. Mama na mtoto wote nakula. Mama anatembea naye, mtoto naye anatembea naye. Ukisikia mtu kulikoroga ndio ile nishalikoroga. Sasa nitalinywa. Sasa muda tunalala vipi? Usiku kama nataka mchezo inakuwaje? Lakini mimi sijali. Sasa siku akija kujuana inakuwaje? Wasije wakachuma kibanda moto hichi nikajitafuta hapa. Kinaonekana mama mtata, bora hata mtoto anakuwa mpole. Lakini sijali. Mimi ndo mzee Chako, nitalimaliza kimya kimya. Mkubwa ashindi kitu. Hapo ndani wacha wapumzike kwanza. Nini napiga piga? Ananichanganya tu hapa.
Aha, hali habib.
Salamu alaykum ustaz.
Wa alaikum salam, hali vipi bwana?
Safi, vipi hali?
Angalia hali bwana.
Mungu anasaidia.
Aha, bwana upo.
Nipo.
Basi mke wangu yule akaniambia huyu bwana arudi, nikasema hata kafanya nataka kufanya manunuzi kidogo, lazima nifike kwako hapa ili niweze kukuona swaiba wangu bwana.
Nani? Shazi nini?
Hapana, niambia huyu mke mkubwa bwana.
Mke mkubwa. Naomba mkuja kuemea leo.
Nafanya manunuzi basi hapa kidogo, akafanya kupika pale tupate tabaruku bwana.
Sasa mke mkubwa mke mdogo?
Hapa bwana anaemea ya mke mdogo huyu, nikamnunulie shazi huyu leo akaweze kupika bwana.
Unawapenda wote unampenda mmoja tu yule mdogo?
Hapana, mimi mapenzi yangu bwana, alhamdulillah mimi napenda wote bwana.
Wote? Hongera sana. Mimi sijakuona siku moja kuja kuemea ujue.
Nafanya manunuzi hapa, mambo yaende tabaruku kidogo, naekea dagala hapo, naekea nyanya kidogo, nyanya chungu hizo usisahau hapo, uniweke kila kitu bwana hapo.
Mimi na matatizo hapa ndugu yangu.
Mtihani bwana gani bwana eshe? Swaiba usije ukaniambia mambo ya wanawake bwana, wewe mitihani yako inakuaga kusolve tu mambo ya wanawake bwana wewe.
Amna, na ndugu zangu wamekuja wako nyumbani pale, nimetoka kijijini nao waje mjini hapa. Alafu kenge maisha yenyewe magumu. Kwa sababu unaona genge linayumba. Sasa hivi mtaani magenge kibao, magenge mengi sasa hivi. Biashara yenyewe ishakuwa ngumu.
Wajua Swaiba, hamna jambo gumu kama kuishi na ndugu bwana. Wajua ndugu wa walawama unajua? Yaani walai kama waishi na ndugu ya kupasa wewe ukaze mkanda kweli kweli yani.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Maana kuna muda mwingine mimi nilikuwa nikitamani maisha yako waishi hivyo, lakini wasema waishi na ndugu tena wao wachukua huko kijijini wawaleta hapa.
Wamekuja mjini hapa.
Ya wa mtihani inabidi uvaze mkanda kweli kweli hapo.
Ndio hivyo ndugu yangu. Utafanyeje? Ukubwa huu. Ndio hivyo.
Niwekee hilo, naongeza na hilo hapo kidogo.
Ndio.
Aha. Sawa hapo. Hapa nakwambia Bishazi maenda kupika leo stilo na ala mimi.
Ndio.
Naleta budani sasa bwana. Fanya hivi. Wachika hii hapa wewe chukua 5,000.
Ndio.
Hiyo nyingine kata hela yako, chenji yangu nipatie. Hiyo 5,000 utaenda basi kufanya kidogo nyumbani huko na ndugu zako hao, maana wa kuangalia wewe wapo, kila kitu ni wewe hapo.
Sawa. Sasa. Shika chenji.
Basi. Shukrani bwana.
Haya, safari njema.
Basi bwana ukabehe. Asante.
Haya, wasalimie nyumbani huko.
Haya bwana.
Wote wawili, bibi mkubwa na bibi mdogo.
Haya bwana.
Haya. Sasa ila nilipata hii. Ingine nitapeleka kidogo ni ndimu, ingine hapa nitaenda kuongeza vitu hapa kwa kange nyanya, karoti, niongeze ongezee. Naona genge kama linayumba hivi. Da, namshukuru sana rafiki yangu. Sababu ananipenda yule. Hivi mdogo tutafika tu.
Sasa mzee Chaku ndio nini jamani? Yaani toka asubuhi ulivyoondoka umetuweka, hamna chochote ndani. Tunu anaumwa njaa mpaka amelala.
Mimi kunikuta wateja. Ndio maana nimechora kidogo, ndio maana nikasema ngoja niwapelekee fasta ni waikurudi wateja sio wengi. Shika. Ili dagaa, kuna nyanya, kuna ndimu, kuna pilipili, kila kitu mo. Tenda kulikaanga, kama mtapika na ugali au ubwabwa. Mchele upo pale, unga upo umejaa kibao mle ndani.
Sasa mzee Chako, naenda kupikaje? Hamna hata mafuta. Yaani imejaa mipilipili tu mna ndimu.
Mafuta ya nini? Mafuta sasa mwili unachoka. Kanga hivyo hivyo roast tu nyanya nini? Roast nini? Tunakula ndimu kwa ugali kwa mbali tunakula. Na lingine nikupateni kazi wewe na mwanao. Unasema unaenda kufanya kazi.
We mzee Chako, mimi na umri huu naenda kufanya kazi gani? Mimi nishazeeka. Labda hiyo kazi akafanye Tunu.
Sio uzee. Wewe bado unafanya, bado unadai. Utafanya kazi mpate bukubuku la kununua vitu vidogo vidogo. Sio mnakaa kizembezembe na mwanao pale. Mnisaidie na mimi. Huku mimi napata hela na nyewe kuna mna kazini huku mnapata hela. Wote mfanye kazi. Sio mnanyosha miguu tu wewe, mkikucha asubuhi mnanyosha miguu na mwanao. Sitaki. Nenda kapike. Mimi nakuja sasa hivi sichelewi, nakuja sasa hivi. Mfanye kazi. Baadaye nenda ofisini.
Sasa hapa naenda kupikaje? Yaani vyakula vyenye hata havieleweki.
Ambie bibi.
Unajua mimi nakupenda sana.
Kweli?
Kiukweli nakupenda. Usicheke, mimi nakupenda ujue.
Hamna, naona kama unanitania.
Hata sikutanii. Yaani hapa natamani leo kesho uende ukanitolee mahari unioe.
Bibi, wala usijali. Na hilo lilikuwa katika fikira zangu. Naomba unipe miezi 3 tu.
Ibe bwana, miezi mitatu yote hiyo.
Kuna kitu kimekaa sawa bibi.
Bwana, wewe nenda, yaani wewe hapo. Yaani wewe kapeleka barua tu. Yaani ukishapeleka barua nyumbani, najua kabisa kusema huyu mtu pale yuko serious anataka nioe.
Usijali, nitafanya hivyo mama.
Mimi nitafurahi mwenzio.
Eti?
Makida. Angalia wenzangu wote yani wameolewa. Bado mimi tu hapa mtaani. Yaani mpaka wananicheka.
Mtoto mzuri kama wewe tu. Usijali, nitakuheshimisha.
Vipi hapa? Mbona mmesimama hapa salani kwenye banda? Huyu nani?
Baba huyu rafiki yangu.
Rafiki yako? Rafiki yako kivipi? Rafiki yako kivipi?
Basi ni rafiki tu kama rafiki wengine.
Nenda ndani. Toka toka hapo. Wewe ulikuwa unaongea na nini yule? Na ulikuwa unaongea na nini? Wewe niambie ulikuwa unaongea na nini yule? Niambie kweli usinifiche.
Nisamee mzee wangu.
Mimi baba yake niambie kweli.
Hamna chochote baba, hamna chochote.
Mwanamke na mwanamume ongea chochote kitu gani? Yule mwanamke wewe mwanamume. Kitu gani? Hebu niambie, nyosha maelezo. Mimi baba yake niambie, mimi baba yake niambie.
Yule mchumba wangu.
Chumba yako. Sasa naomba nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Yule medemu wangu. Wewe. Nitakuumiza sasa hivi. Yule medemu wangu ndo ananiweka mjini mimi yule. Ndio maana nampenda sana yule mtoto, nampenda kutoka moyoni. Mimi silali kwa ajili yake. Umesikia?
Ndio mzee wangu.
Mimi hapa naogopeka kijijini hapa. Mimi nitakuloga. Nitakuloga. Nitakutoa mishipa hii mitatu, miwili chini, mmoja juu ya uso. Sijakutoa hivi usiangalie sasa sijafanya hilo. Mimi mtapo unaniogopa, mimi naitwa Mzee Chaku. Nikifanya jambo langu halishindikani. Nikukutaka wewe, jioni ufiki, unakauka. Naomba achana naye.
Sawa, sawa baba.
Umenielewa?
Ndio, nisamee mzee.
Tena ondoka hapa sikuone. Changamka wewe. Pumbavu wewe. Sijaua, nitakuwa kwenda nitakwenda wa kwanza kuua. Nitakuchukua chombo changu, chombo mimi nakipenda kile. Wewe vipi? Nitakuua. Bwana mtanichezee mimi sio yule. Pumbavu wewe.
Hey, Vipi na mabegi?
Mama, mimi naondoka. Narudi kwa kaka Jeba. Ni bora nirudi kwa kaka yangu nikamwombe msamaha kuliko kubaki hapa.
Kulikoni?
Mama, mimi siwezi kukaa na huyu baba mshenzi. Yaani huyu baba ni mshenzi mama. Katika wanaume washenzi, katika baba washenzi, huyu nambari moja. Kwa hiyo mimi haya maisha ya kukaa na washenzi siyawezi. Bora nirudi zangu kwa kaka yangu nikaombe msamaha, atanipokea.
Ushenzi wake amekufanyaje? Amefanya kitu gani mpaka uamue kuondoka?
Mimi siwezi kuambia amenifanyia nini. Wewe jua tu baba ni mshenzi basi.
Tunu, amekubaka au amekutongoza?
Yaani mara mia angenibaka kuliko ushenzi anaonifanyia. Kwanza mbaba gani huyu? Toka tumekuja hapa tunaishi maisha ya mateso tu. Anatoka asubuhi anarudi usiku. Anatuacha hatuna hata chakula. Kuanzia asubuhi mpaka usiku mtu anashinda bila kula. Wakati kwa kakaangu kule tulikuwa tunakula. Angalia kama sasa hivi hapa. Unapika liuji hilo hapa. Unywe huo uji asubuhi, unywe uji mchana, unywe uji usiku. Mimi siyawezi hayo maisha.
Sasa hicho alichokufanyia kikubwa kuliko hata zaidi ya kubakwa ni kitu gani unashindwa kuniambia mimi mama yako? Unaenda kumweleza huyo muuaji aliyetaka kukuua kuliko kunieleza mimi mama yako. Eh? Ni kitu gani hicho? We mtoto, kifo kinakuita. Navyokujua umalaya kuacha huwezi kuuacha, unaenda kunyongwa kule. Sasa we nenda. Na litakalo kukuta usinitafute. Kwanza kuanzia leo nafuta namba yako. Usije ukanitafuta kwa lolote, na hata ukifo ujizike.
We mama, we sikiliza. We nahisi haya maisha ya mateso unayapenda. Mimi mwenzio siyawezi. Wakati anatuona mtaani huko akwa tu tumependeza, akajua atakuja kutuhudumia. Tunakuja hapa anashindwa kuhudumia. No, wewe kaa naye hapo. Mimi naondoka zangu na kunitafuta utanitafuta.
Na utakuja tu, nani wa kutoa ngwala zake hapa?
Wala utakuja.
Nisikilize Tunu. Madhari umekataa kukaa na babako ambayo mimi ndio namuona mme wangu, mahabati wangu, ukaamua kwenda kwa huyo muuaji. Usije ukanitafuta.
Mimi nikipata shida nakupigia, nikifa utaje utakuja kunizika. Na chochote kitakachonikuta nakupigia, ni mama yangu mzazi na utakuja.
Namba zako nazifuta kuanzia leo, tusiwasiliane, tusijuane.
Nitakupigia. Wewe ni mama yangu na nitakupigia.
Utapiga hewani. Niangalie kwanza. Umalaya tu umekujaa. Sasa huo uji jamani, na ufanyaje? Li uji lote ili nitalinywa peke yangu kweli? Mzee Chaku mwenyewe anarudi usiku. Kwa hiyo leo ni saizi nishindie uji, mchana ninywe uji mpaka usiku. Huyu mtoto sijui ana shetani, sijui ana kitu gani kichwani mwake. We muache. Akamkande kande kwanza, atarudi mwenyewe hapa.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu kaka.
Sasa hivi.
Salama, karibu.
Samahani, nilikuwa nataka nipajua anapoishi mwenyekiti.
Ah, kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Sawa. Hapa kwa mwenyekiti unanyosha hapo kati hapo kuna njia panda hapo. Ukishafika hapo njia panda unanyosha hii ya mkono wa kulia. Njia ya mkono wa kulia. Ukishafika njia ya mkono wa kulia kuna nyumba ya kwanza ya pili. Ndio hapo ni kwa mwenyekiti.
Nilikuwa naomba hata unielekeze.
Nikuelekeze basi sawa.
Maana ukinielekeza hivi sitopajua.
Haya sawa, twende. Hapo tu hata sio mbali.
Itakuwa umenisaidia.
Sasa sikia kaka. Umeona pale? Nda pale, umeona ile nyumba inaonekana bati la kwanza ile bati la pili sasa.
La pili.
Lile jeupe lile. Pale pale kaka.
Twende jamani uone. Yaani mimi nakwambia mwanamke ulioa ni malaya.
Wewe nini wewe?
Yaani ameacha kupika chakula kinaungua kwenye umalaya.
Eh?
Si ugomba jamani.
Wewe.
Shukrani. Haya kaka.
Yaani mume wangu mambo ya kushia jamani. Anakuwa anambusu mtu kwenye nanili kwenye visamvu. Namwambia kabisa mambo ya ukimwi. Yaani shazi mimi nikipata ukimwi. Nakwambia kabisa mume wangu.
Wewe wafanya nini huko?
Mimi nilikuwa nimemsindikiza yule kaka anaenda kwa mwenyekiti. Amekuja pale ananiulizia kuhusu kwenda kwa mwenyekiti hapa jui. Ndio mimi nimetoka nimemwelekeza yule kule kaka watu anaelekea kule kwa mwenyekiti.
Mwongo! Alikuwa anapiga na mabusu kwenye visamvu. Yaani mimi nimsingizia huyu.
Alafu wewe mwanamke uachege uongo basi, mambo mengine yawege yanakupita na wewe. Mimi nimebusiana naye wapi saa ngapi yule mkaka? Tumuite tumuulize hapa.
Jamani, mimi nakwambia Kabisa. Nimeona wanapigana busu kutoka huko. Jamani mimi nakwambia kabisa je. Yaani Shazi akinipa ukimwi mambo ya kushare. Sitaki ukimwi mimi jamani, msiniue na kitoto tumboni. Sitaki ukimwi Shazi, naondoka.
Wamuona wewe mwanaume yuko wapi hapa hapo peke yake?
Nimemuona jamani amembusu humo ameenda huko.
Huyu muongo huyu mwanamke wako hivyo wewe umjui. Sikia mume wangu nikwambie. Mimi nimekuja tu kufanya wema kumsindikiza yule kaka. Aje kwanza mtoto mwenyewe umemuona, yani ni mtoto mdogo. Mimi siwezi kutembea na watoto kama wale wa kiume. Alafu tena kwanza amevaa manguo ya manamba. Mimi na wanaume wenye wanaovaa manguo za manamba wapi na wapi?
Wewe waacha kupika pale waja huku waongea na wanaume kweli?
Ni uongo.
Sikia mume wangu, achana naye mke wako atakuja kufa siku sio zake.
Kwa akusingizia tu huyo.
Bwana mume wangu naye unamsikiliza yule wa nini na wewe achana naye. Ah.
Baadaye ndio maana ujue nakupenda sana wewe. Unajua ushamaliza pika wewe.
Ndio nimemaliza.
Aha.
Tena leo Mungu nimepika wali na kisamvu. Unajua nimeweka nazi ngapi leo?
Eh?
Nazi 6.
Hapo kwa madikodiko wewe si ndio waniteka. Ndio wanipa wanipatia.
Kweli wewe.
Ah.
Yaani mimi nakupenda wewe.
Wallahi wewe. Wallahi hujui mimi ninavyokupenda, yani nafsi yangu yanidadalika muda wote, ndio maana waona natoka hivyo.
Wow, kweli.
Ah, wallahi nakupenda sana wewe. Yaani mimi ni wewe tu, hamna mwingine. Wataka mimi unajua bwana wewe nakwambia.
Bwana mkaa. Sasa mume wangu, mimi nilikuwa nakuomba kitu mume wangu. Umsikilize mdogo wako, umsamehe. Yaani mpaka ameamua kuja hapa, amejifikiria, amegundua kosa lake. Na ndio maana amekuja hapa ili akuombe msamaha. Sasa unapokuwa unamkazia hivyo, hutaki kumsikiliza, yeye anajisikiaje? Na ukiangalia wewe ndo kaka yake. Msikilize mdogo wako mume wangu.
Wao si waondoka, wajifanya wao waenda huko waelewa sana. Waacha waende, warudi nini sasa hapo?
Mume wangu wewe ni mtoto wa Kiislamu kwanza. Unajua kabisa mtu akifanya kosa akikuomba msamaha unaambiwa samehe 7 mara 70. Sasa kama unakataa kumsamehe wewe, nani mwingine ambaye atakayemsamehe? Ongea naye mdogo wako, muyamalize. Mimi naamini amejitambua ndio maana kaja hapa. Msikilize mume wangu mdogo wako. Sawa? Wifi. Ongea naye.
Asante wewe.
Yaani waache kwanza, sawa? Nakupenda mume wangu.
Kaka Jeba, naomba unisamehe kakaangu. Nisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia.
Nyinyi si mwajiona wajanja, wajiona wajua sana. Mimi ninaposema jambo na kama hali anasimama kama ndugu yako, nataka kutengenezea heshima yako, waona kama mie Firauni hivi. Ha.
Hapana kakaangu. Mimi nimegundua kuwa ni kakaangu. Kwa nikaamua tu nirudi nyumbani.
Hivi wewe wataka mtu wa namna gani akaye muone mtu aharibikiwa afanya mambo ya kujidhalilisha, wakawafanya malaya kwa mapagale kule, nikae nikuangalie tu? Nasimama kama kaka ati nataka wewe uwe mtu wa maana. Ha? Hivi wajua mambo yasimuliwa kuhusu wewe yatia aibu sana. Yaani kama wakaa yafai kusikia yatoboa hata ngoma za masikio. Ha? Wakaa huko kijiweni watu wote walijua jina lako wewe Tunu Tunu Tunu. Mimi waniita Bwashemi. Sijawahi hata kumuona mtu mmoja hapa nakuja hapa aleta barua kwa kitambaa naifungua napata hata ka 5,000 hapa.
Naomba tu nisamehe kaka. Ni vile tu nilikuwa na mama aliniambia tuondoke nikamfuata. Lakini nimegundua kosa langu, nimeamua nirudi. Nitaacha mambo yote mabaya ambayo nilikuwa nayafanya.
Au kwa mlikoenda cha washinda ninyi mwarudi hapa saa hizi.
Hakuna kilichonishinda. Ndio nimeamua tu nirudi tu nyumbani tuwe wote kakaangu. Nimekumbuka tu tumetoka mbali mimi na wewe. Kwa hiyo tusije tu kugombana tu ukubwani.
Yaani wewe wataka mimi leo nikumbuke tulikotoka. Wewe hukukumbuka ati?
Hakuna kitu, mimi nimegundua tu hapa ni nyumbani na inabidi nirudi kwa kakaangu.
Umegundua saizi hapa ni nyumbani, ulivyoondoka uliona hapa kwa jirani.
Hapana.
Kwa hiyo huko mlikuwa wapi huko?
Tulikuwa kwa rafiki yake mama.
Yaani mwakao mwantia aibu sana, ni hujui tu wewe. Warudi hapa mimi kama warudi hapa sitaki masuala ya malaya ukayafanya hapa. Nataka mtu aleta barua hapa akuchumbia wewe, tukufungisha ndoa waenda kwa mumeo. Mambo ya umalaya sitaki hapa, kwisha kabisa.
Yaani wajua usizani kuona sifa mwanaume huyu hakutaka kuona mzuri, huyu hakutaka kuona mzuri. Hata kisima kile kama watu wateka maji pale watumia kata tofauti tofauti kuchota yale maji. Wachota tu, leo yaja kata ya dumu wachota, leo yaja kata ya nusu ndoo yachota, leo yatumika kata ya kifudu ile yachota. Hujui tu yale maji unavyochota kidogo kidogo yakongwa mpaka chini, kile kisima kile cha chimbwa mchanga kidogo kidogo, kile cha chimbwa mchanga kidogo kidogo, mwisho lile sima la wakubwa hivi. Hujui tu. Na mimi nasema hapa kama waja hapa masala ya umalaya yaishi. Waisha waacha umalaya.
Nimeacha kabisa kaka Jeba, sirudii tena kweli. Nitakuheshimisha kakaangu.
Waacha weye.
Nimeacha kaka Jeba.
Yaani huyu akiacha umaraya uniite mbwa. Unitafutie sehemu ambako nitakuwa nimekaa. Hawezi kuacha umaraya huko kwenye damu, kichanja unatoka umaraya jamani. Yaani vitu vya kulisi sijui amelisi kwako, sijui kwa mama yake. Yaani umaraya huko kwenye ukoo wenu.
Wewe waje tu hapa waleta matata tu, wadadalika maneno tu, atililika nini? Tuongea si wenyewe tushayamaliza. Kama
Hamjamaliza. Yaani huyu kuacha umaraya labda umtenge kama mgonjwa wa corona alivyokuwa anatengwa. Akiona wanaume mwili unawashwa washwa hivi kama amedondoshwa yale madudu washa.
mtu aacha bangi na madawa ya kulevya hata bila kwenda soba, haamua tu. Mambo mengine ni kuamua tu. Yeye ashaamua, kama amua kujitulizana hapa akapata mtu atulia. Wewe tulia hivyo hivyo, mimi na yeye tushaongea tushayamaliza.
Mweke soba ya chooni huko mfungie akae soba. Huyu anawashwa jamani. Yaani ukoo wenu wote unawashwa.
Kaka asante.
Pishe.
Kaka Jeba nashukuru. Na begi yangu tayari nimesharudisha hapo ndani.
Ah, wewe endelea tu na mambo yako huko.
Atoke amfuate mama yake. Aende kwenye umaraya. Tunashindwa hata kujiachia kuvaa mashati ya wame zetu, tukazunguka zunguka hapa sebuleni. Kiondoke. Anyway, mimi nilikuwa nimekuja kuambia mme wangu. Mama yuko hapo stendi, uende umfuate. Sasa hivi ninavyoongea na wewe yuko njiani.
Afu wewe warudia mambo haya kipindi kile haja mama bila kusema hivyo hivyo, haja bila mtu taarifa hapa. Haja bila taarifa, kwa nini usemi kama mama haja waniambia sasa hivi nikulipuka tu, wakulipuka huko ulikotoka, waniambia nimfuate mama stendi mie.
Sasa mbona nguruwe zako zilikuja bila taarifa? Na mimi nianze kutoa taarifa jamani. Eh? Kila mtu akae na nguruwe zake hapa. Kiwanja si cha kwangu hiki, unakumbuka wewe ulijenga kwenye kiwanja changu.
Tuzungumzie masuala ya kiwanja au tuzungumzia mtu kufika stendi bila taarifa?
Ndoaje? Kwani mama zako walitoa taarifa?
Sasa sikiliza. Mimi na wewe nani kichwa cha familia?
Kichwa gani unachokisema? Kwani mimi sina kichwa hapa?
Sasa nasemaje, mimi ndio kiongozi wa familia, nafaa kusema hili laenda hili haliendi. Sasa mimi huyo mama yako mimi siendi kumfuata, atamfuata 45, mpiga simu afate, bodaboda atampiga simu atamfuata. Siendi popote, mahala popote hapa sitoki.
Nampigia simu naitoa wapi? Natumia makalio yangu kuanza kupiga simu.
Nasemaje? Wewe ushazoea kunidadalisha moyo, mimi wataka eti wakuja hapa na kero zako ili mimi moyo niteteme. Sasa hivi nina pumziko langu, kana wanizingua mimi naenda kutulia kwa pumziko langu. Sasa simfuati, atamfuata 45. Hapa naenda wewe mwenyewe.
Unaona una pumziko lako na mimi natembea na madokta. Naenda kulala na madaktari labda ndio nitakukomoa. Kaburanga. Unamtisha nani na kuuliza?
Sasa mama, nashukuru warudi waja hapa, Nimefurahi waja tena, lakini japokuwa vile uliondoka bila kuagana ikawa mambo ta fulani, lakini umerudi hapa ni nyumbani. Mimi ukirudi nasema karibu. Ila sasa hapa kwa mama nataka kuambia jambo moja, kwa mfumo wabadilika hapa. Mifumo yabadilika, maana waenda ukienda sehemu ukirudi tena wa mgeni si mwenyeji tena. Kwa hiyo hapa tena umekuwa mgeni upya, lakini nataka kukuambia kwamba kukujuza mifumo yabadilika hapa, kwamba hapa sasa mimi saizi nimekuwa na wake wawili hawa. Na Kaisiki hapo nalala naye huku kama kawaida. Hiki chumba ambacho ulikuwa ukilala wewe hiki nalala na mke wangu huyu hapa Bishazi. Mke wangu huyu wajuzi tu hapa mzuri kwelikweli, tulala huku. Wewe sasa utalala chumba kile kule, wakalala na kina Tunu na mama walala kule chumba chao kile kule. Lakini sasa hii mama hayupo. Kwa hiyo utalala kule na Tunu. Huu ndio mfumo nilitaka nikwambie wabadilika mahala tu pa kulala. Kwamba utalala kule sasa hivi na Tunu ikiwa ikibidiki mama hayupo.
Kwa hiyo wewe kuniita kote hapa unaniambia eti nimeoa mke mzuri. Kwa mboko niambie mimi umeoa mke mzuri.
Huyu ana uzuri gani wa kumzidi binti yangu Kaisiki? Eti ananiambia nimeoa mke mzuri. Alafu habari za kuniambia utaratibu wa kubadilika, mi nilale na wale nguruwe wale wachawi. Nikiamka nikakuta wameninyonga usiku. Inakuwaje?
Sasa watu kunyonga nini? Wakunyonga ili iweje sasa jamani? Sio mwalala tu wote pamoja mwalala.
Wewe mwenyewe unajua wale hawanipendi. Mamako hanipendi. Yule mdogo wako si dada yako naye hanipendi. Alafu unaniambia mimi nilale nao, nilale nao.
Basi kama waona utaki lala kule, waweza tafuta tandiko kalala hapa sebuleni, maana nyumba kubwa hii waweza lala hapa pia.
Nakura bikiswa kunosha nendo.
Yaani kimba dogo.
Yaani mamangu mimi ache kulala hapa jamani. Huku tutafuta maneno jamani, watu wengine tumezaliwa wapole, ni mambo tu ya ndoa yanatufanya hivi. Yaani mamangu ache kuwa kwenye matakataka hapa.
Yaani mimi naona ndo anamfundisha jeuri. Huwezi kuniambia mimi nilale hapa.
Anajua unakolala huko nyumbani kwangu.
Alafu kwanza kabisa nikilala hapa, ina maana ukiamka unanikuta nimelala vibaya uone uchi wangu. Alafu kitu kingine, unajua nyumbani kwangu. Mimi nyumbani kwangu na kitanda cha 6 kwa 6 na godoro nchi 12. Unawezaje kuniambia mimi nilale hapa kwenye ulimi wa mbwa? Naweza nikalala kwenye ulimi wa mbwa? Sidharau hizi, unanidharau mimi wewe.
Kitaka dunia ibadilike, kichwa chini miguu juu. Mama yangu akose pa kulala. Kiwanja ni cha kwangu na hati miliki. Mimi ndo nikinua wewe mfanya kujenga tu kuweka matofali yako mabovu mabovu. Mvua yenyewe ikinyesha yanachomoka humu ndani ya matofali.
Kwanza hapa ni heshima. Unaoje mke wa pili unamleta kwenye nyumba ya binti yangu ambaye amehangaika na wewe, amekuta huna kitu.
Eti jamani.
Alafu unakuja kumlaza binti yangu. Alafu unaniambia mimi nilale hapa.
Hatuwezi kulala hapa, nasema hata kama mnataka dunia ibadilike.
Mimi siwezi kulala hapa.
Sasa mimi nasema mimi ndo mwenye nyumba wanipa.
Mme wangu, sikiliza. Mimi sitaki makelele. Nimechoka. Saizi majirani zote wanatujua kwamba sisi hapa ndo nyumba ya makelele, yani kama jumba la sinema kwenye nyumba. Mimi sitaki makelele mume wangu. Cha msingi, mimi naenda kuchukua shuka, sisi tulale hapa, wao waende wakalale ndani.
Hayo ndo mambo sasa, hayo ndo mambo.
Freshi. Freshi.
Tuamke binti yangu. Twende tukalale kwenye vyumba.
Twende. Freshi. Freshi mama.
Mimi siwezi kulala hapa.
Jiachie kwenye vyumba vyetu, changia simenti mfuko mmoja. Freshi kichumba la
Hawana hata aibu. Hivi kabisa, na yeye anajiongoza anaenda kulala chumba cha mkwe wake kulala.
freshi.
Hivi mwana mama ana akili kweli huyu?
Sasa na wewe wakubali vipi sisi twalala hapa watupangia kati ya
Hivi unajua mume wangu mimi nina akili sana kwenye kichwa changu. Mimi sitaki kujibizana makelele na yule mama mtu mzima anayejitambua na akili zake. Na sio anajitambua, hajitambua. Ingekuwa anajitambua asingefanya haya yote. Makelele sitaki, mimi sipendi aibu. Mimi nataka kukuheshimisha wewe na kujiheshimu sisi. Majirani wote sasa hivi wanajua sasa hivi ile nyumba muda wowote kinawaka. Mimi sitaki. Cha msingi mimi naenda kuchukua shuka mume wangu, tunatandika hapa sisi tunalala, waache walale.
haya sababu wasema wewe, lakini hili mimi siwezi kubali eti tukalala siku zote hapa. Pakucha hapa ataelewa mtu kama hataki aondoka ndani ya nyumba yangu.
We bi mdogo. We bi mdogo.
Hey!
Sina kuita.
Shikamoo.
Marahaba.
Abe.
Mimi nimechoka.
Pole.
Kwa ufanye mpango nipate maji ya kuoga.
Aya. Pole mama, pole.
Najua unafanya makusudi. Kwani nafasi yote uioni jamani?
Niapeleke kabisa chooni mama, hapo hapo.
Niwekee hapo. Kwa hiyo hapo huwezi kuona ukajiongeza.
Eh?
Kwa mimi nenda kuoga maji matupu. Sabuni iko wapi?
Basi ngoja nikakuletee mama. Basi. Hii hapa.
Hapo vile vile unajua ni asubuhi. Kwani nishapiga mswaki?
Mimi mswaki wako sijui ulipo. Mama
Ndoa namna gani hiyo naolewa?
sijui mswaki wako ulipo.
Nenda kwenye begi langu kule kule pembeni gusagusa uniletee begi, niwekee nani dawa ya mswaki, dawa ya meno.
Hivi Mama Kai, kwani una aibu?
Aibu inaonwa wapi? Aibu inaonekanaje?
Yaani hujaacha tu uvivu wako. Umekaa tu hapo umenyoosha miguu, kazi kumtesa tu ifi yangu.
Mara niletee maji, sijui niletee sabuni, sijui niletee mswaki. Unatuma kama mwindi bwana.
Wewe unanipandiliaje kichwani wewe binti ulikosa adabu?
Acha kumchosha.
Unaniambia, sikiliza nikwambie. Hapa huyu ni bi mdogo na kazi yake amekosa sehemu ya kukaa, amekuja hapa awe mfanyakazi. Unawezaje kunipangia mimi ni mtume nani?
We, huyu sio house girl. Upo. Huyu ni mke wa kakaangu. Hajaja hapa kwa ajili ya kukufanyia wewe kazi, eti umekaa tu hapo alafu aanze kukufanyia kazi.
Kanifanyia kazi, kanihudumia nikaoge. Unawezaje kuniambia mambo ya hovyo wewe?
Unaniambia nimwache. Nimwache nini? Yaani huyu ana bahati. Angekuwepo mama, usingefanya huu ujinga unaofanya hapa.
Atanifanyaje?
Angekufanyaje? Angekucharaza.
Angekuja na kimbunga akanipeperusha nikaondoka. Hebu onaga aibu. Afu angalie mtu wa kumwambia atamcheraza. Hivi kweli mwili wangu unaweza nikacherazwa na mbavu mbili hiyo? Nimefariki au nimezimia?
Kwa hiyo unaringia mwili wako. Mwili sio kitu.
Hawezi kunifanya kitu.
Mwili wako hautitishi sisi wewe. Acha kumsumbua mke wa kaka yangu. Ha, wifi nao umezidi upole. Mtu anakusumbuaje hivi?
Wewe mfundishe jeuri uone ndoa kama haijamshinda.
Sio unamfundisha jeuri, unamtesa.
Ndo
Huyu sio msichana wa kazi humu ndani.
maana wewe.
Ujaje hapa kwa ajili ya kuwa house girl.
Yaani watora ushwerwa. Huwezi kupata mme namna hii, ndio maana una miaka kibao. Hata kuolewa uolewi.
Wewe ushauri wako muendeleze huyu.
Una kazi ya kukaa kwa kaka yako. Unazunguka zunguka tu hapa na pale.
Mswaki huu hapa, sema dawa imeisha. Dawa imeisha.
Na imeisha. Yaani nyinyi jamani, sio mnaishi maisha gani? Mimi ningekuwa nyumbani kwangu hivi vitu vyote vya kawaida. Hapo na kazi ya kufundisha jeuri. Olewa kwa kufundisha jeuri, uone kama ndoa utadumu kwenye ndoa. Hapo na kazi ya kurefusha mdomo, mtoto mdogo mdogo maneno mengi. Niambie eti mimi niachanie msamee. Msamee, mtafutie mume aolewe atoke hapo. Ana kazi ya kumbana binti yangu Kaisiki. Anashindwa kujitanua kwenye ndoa yake. Ana kazi ya kukaa tu hapa, anakula tu, anakula tu, mtoto wangu anakonda. Mna kazi ya kumpika binti yangu, mmejazana tu hapa. Mtafutie mme kama alivyokutafutia kaka yake. Urafiki wa kinafiki huo mnaleteana hapa. Ambie eti sijui.
Hivi wifi. Hivi yule mzee, yule baba alikuletea na nini? Ile flash yako ya harusi?
Yule mwenzangu mimi naona kama kanitapeli mwenzangu. Mpaka leo ninavyokuambia hajaleta.
Hata picha hajaleta?
Picha zenyewe nimefanya kumbembeleza, imekuja picha hiyo moja tu hapa mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Yaani angeleta flash, nilikuwa naisubiria mimi hiyo flash. Maana wifi ulicheza siku ile.
Ipi? Kweli.
Ulikatika.
Bwana usiniambie mwenzao naona aibu. Ile siku yenyewe harusi nilikuwa naona aibu pale ujue.
Yaani mpaka watu wakasema, huyu bi harusi kachangamka, utafikiri sijui katiwa pilipili. Ile harusi ilikuwa kiboko mwenzangu.
Na wambea, si unajua mtaani kwetu hapa kwa umbea.
Hatari. Ila
Ila ulinoga.
Yaani
wanaongea kilugha sasa.
Kazi ipo hapa.
Mbona mama maybe yakisi.
Ezembabi nokwata nozitakaliro. Wazibabura akaliro zona zahinduka. Zona nokwata nozibabura wazisharashara wazita mukafuko wabaki wazibika. Buli chumba kakulya noshara nobaki nogenda noshweka akachere. Koli ushweka akachere nkayagi. Yani tena nkagirera era zandungi.
Mama bimbija ufe bimbi mama mbija ufa kunu ali mwejo to mama nayo ichwa utuigani.
Ura
Mbona unaleta mkiare bintu bimbija ufo kwa.
joto ya beju isisegi nga kyabeki akuli. Ebikoli mara wabi babura tibikifa chonka mwene ebikoli bibiko tino bikufa. Ndio maana nani msheja wachwere mukazo ndijo. Bato umanya.
Ashwara hiyo kona nanyi yemwe na nkano mtwenke mpuga u.
Ye.
Utafikiri tuko Bukoba sasa.
Mama
Yaani toka amefika,
Wamezidi.
no babura pale
yaani ni kilugha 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 tu mwanzo mwisho. Yaani mpaka wanaboa haki ya Mungu.
Joto sina kibwojo na iwe byakulya.
Mimi nawaambia shoga yangu.
Waambie mwenzangu wewe unawaweza, mimi kwanza wewe ongea nao tu kwa kweli.
Kujuma nani kugambira mazima. Ina maana kigore gobe atua obe nomanya uchumbiragi omusheiji ogira kalembalembo. Na kalembalembo toinakyo ikalire omunwa busha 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 oti byara jaji.
Mama, mnachokifanya sio vizuri jamani.
Yaani mkishaona mmekaa sehemu zaidi ya watu watatu, hamtakiwi kuongea kilugha. Hapa tuko wanne. Mnataka muongee Kiswahili ili na sisi tuwaelewe. Mbona sisi tunaongea Kiswahili nyinyi mnatusikia?
Lakini mbadoka. Kwa hiyo iwe nakungamira ngambe Kiswahili nge Kihaya. Unawezaje kunifundisha mimi niongee Kiswahili au Kihaya? Alafu naomba ujiheshimu wewe binti.
Ikilo munua ikinke.
Ujiheshimu, safari nimejipanga. Safari ni mmoja kwa wanne. Kwa jiangalie. Taarifa zenu mimi ninazo. Mlikuwa mnampiga binti yangu, mimi napata taarifa huko huko. Kazi kukaa nyumbani kutolewa mdomo mdomo. Kaa kwa kaka.
Lakini mama, mbona wifi hajaongea jambo baya hapa? Si anakuelekeza tu uelewe.
Tena na wewe naomba unyamaze. Ni njaa kuendelea kiara nkendale. Nilikuwa na kutafuta. Wewe endelea kunichokonoa. Ingia kwenye 18 zangu uje uone. Nasema safari nimejipanga. Ni mmoja kwa wanne. Nichezee.
Ni mama, ujue mimi nakuheshimu wewe kama mama yangu. Ndio maana hata hapa wifi alichoongea mimi nimetumia kama tu kukuelewesha kwa busara. Siwezi kukufanyia mimi wewe ubaya wakati mimi ni mtu nakuheshimu wewe kama mzazi wangu. Kweli kabisa.
Mimi nakuheshimu kama mamako. Nkuzara de, nkuzara. Nyenzara kaisiki, tinka kuzara ganye. Naheshimu kama mamako na wakati unakuja kumuibia binti yangu mume wewe. Unawezaje kumuibia binti yangu mume? Alafu unasemaje eti unaniheshimu? Huo mziki, wewe endelea kuchokonoa utakuja ucheze.
Ekikyo kuntu ano munanka no
Wewe endelea jichanganye uone. Nilikuwa nakutafuta niambie unaniheshimu. Kama ulikuwa hutaki mambo mengi, ulitakiwa utafute mume wako.
Ulio maija kiae nene.
Unaingia kwenye ndoa ya mwanangu mimi alafu wewe unasema eti sijui unaniheshimu. Yaani twagambira karuga nguna vyombi baza kutugambira ngute tugambe.
Wifi. Ehe. Yaani mimi mwenzio hapa sitaki hata shari na mtu sasa hivi. Naomba tu kwanza nitulie kimya, sitaki hata kugombana na mtu, sitaki kupigana makelele na mtu. Ngoja kwanza mimi niingie ndani.
Shari
Nikachukua
Maji yashachemka.
unaitaka. Kama umekuja kwenye ndoa ya binti yangu ina maana shari unaitaka.
Bora tu wote tukae.
Ungekuwa hutaki shari, ungetafuta ndoa yako.
Kila mtu anakaa na vitu vyake.
Ungetafuta mume wako. Eti unamngangania mtoto wa nani? Unamngangania mkwe wangu. Eti unakuja kuolewa. Wewe subiri uone.
Wifi, mimi hapa naona pamenishinda. Ngoja twende tuhamishe kwanza vitu
Kama ni boko mpaka mabebi kaka mkala.
Lazima watu wahamishie tu kule mwenzangu.
twende.
Maji yakichemka atakuja kupika.
Mtu anakuheshimu kama mama yake mzazi.
Nimekuzaa mimi. Mimi mamake kaisiki.
Kama anazaa mataira wezi wewe. Unataka kunene.
Wezi wa nani wa waume za watu.
Nataka kunene uko kuchira ukampende.
Chonkai nazo kidogo. Apo obuji bwenanka bwo biribwa mugira buti.
Chana talimu
Wala bwene bwaozire buli buti.
Kana mama wa ujibu. Wewe mtu baba mbwene tukazi.
Nye nakugambira ninja ubakomesha.
Abatari mukantu. Abo kwa tonyenye biboko baka mantera mama ibega baka akantera mpaka enda kunya mshipa. Ugo mkazi ogwo mutu.
Olekera omunwa naiwe ko olumanya omuntu tombasa omunwa n'ogupungula.
Mama unago kukusaidia. Yaani aruba kwa imbine nkanka kinena. Kakitao munwa nairuka.
Ajja kwata siriimu iwe obe nonenanena abantu busha siriimu ejye kukwata.
Yaani hivi kama nilivyokuambia. Yaani hapa sasa hivi ninachotaka tu nimsisitizie kaka yako aniongezee hela.
Kama kipindi kile unauza vijora.
Umeona shoga yako?
Achana nayo bwana wewe. Si imekaaje? Unajua asalimiaji.
Huyo mpaka umwanze wewe, hanaga hata huo muda.
Ona basi ninavyotembea kama tembo.
Kali dudu. Wewe unamsema mkwe wako, shauri yako.
Hata wewe sina mkwe kama wewe.
Sawa basi tuachane nayo. Yaani kama nilivyokuambia, unajua nataka nirudie biashara yangu ile ya kukopesha vijola.
Utakuwa umefanya la maana wifi.
Yaani hapa nataka nimsisitizie tu kakaangu.
Ndio baba.
Kwa kuliko kukaa.
Mamangu jamani.
Bana. Sasa leo nafanza nasikia hamu ya kula chakula cha nazi. Eh? Nataka ipikwe nazi pale. Wafua nazi wewe. Sema wewe huwezi kufua nazi wewe. Eh? Itabidi Shazma.
Mume wangu.
Sasa itabidi ufue nazi. Umeona bwana? Fue nazi, weke na giligilani kidogo, kitunguu swaumu, nataka mchuzi wa nazi kidogo. Kwa hiyo utamsaidia kufua nazi huyu, maana hawezi fua nazi.
Lakini si zamu yake leo.
Basi ukifasha fua nazi
Jamani. Takunchanga mtu msinichanganye ubongo. Kwa hiyo unakuja hapo umetoka nje kuja kuniaibisha jamani. Wewe unajua siku tatu za kwangu upo kwangu. Huyu anakujaje kupika kwenye nini kufua hiyo nazi kwenye siku tatu yangu?
Ninachotaka kufanya mimi, najua wewe hujui fua nazi. Sasa
Nitafua. Nitafua, si vile umeviacha hapo, nitavifua.
najua leo ni siku tatu yako, lakini kama nataka huyu tu akusaidie kufua nazi akapika na mchuzi wa nazi huo.
Sitaki jamani, sitaki mtu yote kiroboto anisaidia matakataka hayo.
Ushakuwa viroboto tena.
Si hujui kufua, nataka huyu. Wewe utaweza fua nazi lakini.
Nitafua, nitakupikia kila kitu jamani. Sasa nataka niwe romantiki.
Sasa haina shida, wewe lazima tulia tu, anafua yeye apika, sawa? Haya basi, aje naenda mie. Fanya ufue nazi.
Yaani bwana. Yaani usije kuchanganya madensa.
Halo. Hey, wifi.
Kupika kwenye hajui, anajifanya hajui nazi na
Nataka nione leo.
Jamani, mpaka unayumba hebu. Jamani. Haya, umerudi lini?
Unaweza kunibeba?
Ndio nimechemka na nyingine kama popo.
Ah, rudi jana nimeona sky ningekuwa poa.
Hatari, nimekumisi hatari.
Ushaanza maneno yako.
Sina kwambia. Haya, niambie ndugu yangu.
Nami ndo maana sijakaa. Nikaona nije nikuone.
Unione. Kule umenimisi.
Nimekumisi.
Nimemisi mambo yako. Na umekuja leo nilivyokuwa na hamu na wewe. Sema sasa. Mambo yetu, nimekumbuka mambo yetu. Na hapa tena kila wakati wateja wanakuja, kila wakati wateja wanakuja.
Si unajua mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Unainama kama vile unanyonya kitanda. Na kule nyumbani sisi kukupeleka. Yule biti shomvi yupo, biti shomvi. Maana analimba kama biti nkwavi. Kule ufa na hapa gengeni wewe mnene uene hii. Siku nilipata tabu kukunja kunja hivi kiki nkadai. Jamani nitamia na misumari.
Hata hivyo ulinidharau.
Usijali.
Unaje kunilaza humu ndani?
Kweli na kweli nilikusalau. Sasa hapa tutaenda gesi. Na hapa na 5,000 tu afa mbali. Kuna gesi iko kule mbali kidogo. Na 5,000. Afa parefu.
Tunachukua shilingi 1,000 tunalipa nauli. Alafu 4,000 tunaenda kuwaomba. Sio utakubali?
Nakataa 4,000 ndogo. Mimi leo tutatembea. Tutatembea.
Kwa hiyo hapo ulitakaje? Tembee kwa mguu.
Nitakubeba kama ni tunapumzika nani. Usijali.
Baba yenyewe umeshindwa kunibeba. Unaniambia utanibeba na wewe.
Kama ni tunapumzika nani. Usijali. Angulia.
Nikajua kama nyumbani. Hata gesti za 3,000 zipo. Nashangaa huko hadi 5,000 yote kabisa.
Kwa nna huko 5,000 15,000. Hapo ndo hiyo 5,000 ndo miliaria.
Kwa hiyo hapo utanipa nini wewe kama unasema una 5,000 peke yake?
Nitakupa mimi na wewe nitakupa chochote kile. Sasa tufanye ngoja. Wewe sasa tusonge mengi sana. Hapa watu watatukuta. Wewe tangulia, mimi nafunga genge, wewe tangulia.
Tangulia napajua.
Hii moja kwa moja mimi nakuja mdogo mdogo. Mimi nafunga haraka na kutrot, na trot napiga jalamba. Niko vizuri?
Maneno yako nitangulie uwai.
Wai. Tangulia. Wewe tangulia kidogo kidogo, unakuta njiani. Wewe tangulia kidogo kidogo.
Yaani hivi. Yaani hapa ninachotaka kukifanya sasa hivi mwenzio, nataka niongee na mume wangu. Nataka nirudie biashara yangu ya vijora.
Itakuwa yani hilo ni jambo la msingi kweli kuliko kukaa hapa kupambana na huyu chef chef.
Shoga yako anapita huko umemwona? Kiwa Udugu wako anapita. Yeye ataenda kufanya nini?
Kwa nini? Tunaona hapa akabeba nazi, maji, sabuni. Anafanya nini sasa?
Najua mwenye ana
Sabuni na nazi.
Ngoja tuone. Yeye ataenda kufanya nini?
Anafanya nini?
Kufua nazi. Kwa sababu anaitia nazi kwenye nani, kwenye beseni, sabuni. Ah.
Hey, mwanangu nazi.
Mbona kufua nazi?
Tani.
Yaani mimi nakwambia huko tunakuelekea, yule mnampeleka Mirembe sasa hivi, wasubiri, mtaona matokeo yake.
Ngoja mume wake akija niongee naye, nimwambie kabisa ampeleke akanga.
Anafua, ona anavyo
Ngoja sasa mimi nimjaribu.
chokoze ifi yako.
Ngoja nimchokoze. Wifikai, njoo nikusaidie.
Sitaki kelele.
Simama kwanza. Simama. Hivi sasa tunaenda wapi?
Sio mbali, kama dakika 20 tunafika sasa hivi, jikaze.
Ndio maana nilikwambia tuchukue bodaboda. Mambo gani ya kutembezana? Nafika huko mimi nimechoka, afu ukiangalia mimi hapa nilivyo.
Ndio nasema punguzeni, fanyeni mazoezi watu wanene, mazoezi muhimu. Hapo mbali tu ndio jikaze, tushikabu tunafika. Jamani. Bado kidogo dakika 20 tu ni hapo, nyanyuka tu sio mbali.
Hivyo unaujua mwendo wa dakika 20?
Ndio maana fanyeni mazoezi twende samba, baada ya dakika 20 tu samba tujitahidi tutafika sasa hivi mama. Wewe naye twende.
Mimi niachie.
Haya, haya. Ka leo nalo. Twende.
Kisichokuhusu kisikusumbue, kaburangane.
Wala kazi ipo.
Haya, Jeba kapatikana. Mume wangu mimi mbona anaenda kula vya nazi leo? Anaenda kula vya
Mbona walina
Changamka basi. Twende karibu tunafika.
Jamani, mimi naona nimechoka. Ai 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 ai. Ego mawe, ego mawe, ngonzi zaenda kunyemwa moyo. Zaenda kumponza na shene mperege yake ya kuponza. Ai! Ai! Tindi shubira banaruga koti.
Sasa nini sababu dakika 20 tufike? Mbona hivi hapo unala kitu gani sasa eh?
Umesema bado dakika 20. Sasa naomba unipe dakika 5. Walau nilale usingizi wa dakika 5. Na tukifika naomba unipe dakika 10 za kulala. Nipumzike ili nipate nguvu za kufanya. Tofauti napo hamna kitu, siwezi kufanya chochote.
Nikufika nikupe dakika 10 tena upumzike.
Ndio.
Na mimi kwa wateja gengeni. Sababu niliishi kabisa. Watu wanene bora hata modo. Bora nipate modo. Hata wewe modo sasa tushafika nishamaliza nisharudi. Mimi bora niailishe.
Wala hata hujanikomoa. Kwa namna hii hata mimi nimegairi. Kwa kuchoka huku naweza nikaenda kufanya nini? Siwezi.
Basi tuondoke. Nyanyuka. Hapa nyanyuka bana.
Ai.
Miti
Tinka ikizeo.
Ah, Huku unaweza kusikia kaanguka lete nikakuacha hapa. Unajua kuna wale wa kijani wale wanang'ata.
Yaani hata kupumzika sijapumzika.
Ah, twende tuende kupumzika kwenu.
Subiri kwanza.
Anjo. Ngoja si ndio ingia hapa kwenye.
Subiri kwanza.
Ka. Unaambiwa mbaula na kisunzuki. Hey, ka.
Subiri.
Ha. Wewe unakula nini?
Hem niache.
Magimbi. Ka. Haya. Ngoja.
Hem nipe.
Ah, nakuvesha.
Unajifanya unajua mapenzi huku unanitembeza kwa mguu. Acha nijifunge.
Ah, jifunge. Ah, twende. Turudi. Jamani. Unaweza kunibeba ni juu?
Hivyo unatimaa mkwe. Mimi nakwambia nimechoka afu unaniambia nikubebe.
Ah, kumbe umetoka kwenu, mimi nakwenda kutesti. Ah? No, unakangia wanafunzi wakipita wanunue.
Ndio.
Sasa sasa nikwambie kitu. Nilikwambia kwa mwezi bei gani vile?
Uliniambia 10,000.
10,000. Sasa sikiza nikwambie kitu. Ile eneo mimi namiliki mwenyewe. Sasa sikiza kwa makini. Mimi hapa utafanya bure. Eh? Kila kitu hapa bure. Hapa mimi ukitaka viazi nitakuwa nakupa, unaminya minya unakangea nini? Ngano nitakuwa nakununulia. Mimi nataka kitu kimoja tu. Utakuwa ulipe hata kudusi usituke. Nataka ndio ukanipe. Sasa hivi wateja wamepungua.
Sijakuelewa. Tumalizane nini?
Jamani mama usiki. Ukanipe chochote hicho. Newe nini?
Mimi mwenzio naogopa.
Unaogopa nini mkubwa? Eh? Unaogopa nini? Eh?
Mimi mwenzio naogopa.
Wewe nawe, wewe ndio mnakosa vitu vizuri nyinyi. Hebu twendege kwanza huku. Dakika 5 tu. Alafu wateja sasa hata hakuna hata wateja sasa hivi. Njoo basi na wewe naye njoo.
Chaku! We Chaku!
Eh! Eh!
We Chaku!
Eh, shemeji.
Jamani unafanya nini muda wote nilikuwa hapa nakuita?
Ah, nilikuwa napanga panga vidagadaga vizuri.
Wacha kuuza vitu vya kimaskini, wewe unauza nyama. Sasa mimi nikae wapi? Au nikae hapa?
Ah, tusimame tu. Unafanya mazoezi. Mtoto anafanya mazoezi anakuwa anabinuka sarakasi.
Yaani naona kama vile niongee kwa kukaa jamani.
Eh, basi ngoja tukae wote.
Mimi siwezi kusimama, mimba yenyewe iko kwenye kitovu. Yaani nimekuja kulalamikia jamani. Yaani Jeba sasa hivi amebadilika. Yaani mfano kama jana. Yaani Jeba aliambia nipike na nini nifue nazi nipike ubwabwa. Akaenda kumwambia mke mdogo. Nikaenda kupika ubwabwa akauacha kwenye sahani. Yaani nakwambia Jeba amebadilika. Ana mapenzi ya dhati nakwambia. Huwezi amini. Yaani Jeba amekuwa kama vile sijui ni maraya. Yule mwanamke alikuwa anazini naye. Nilikuwa namvumilia. Ameamua kumleta huko ndani. Amemwacha huku. Watu wenyewe hawaeleweki. Dada yake ananitesa jamani. Yaani nasema mzee Chaku bora mweke jikoni.
Subiri kwanza. Sikuelewi. Wali unatia ndimu uje kupika au unatia limao? Maana sikuelewi unaongea kachalani.
Yaani jana alipopika ubwabwa, akawa ameniambia nipike ule ubwabwa, nikaenda kufua na nazi. Nilipomaliza kuufua, nikauweka pale ndani. Alivyokuja ana shukurani. Yaani nakuwa kama vile haeleweki. Anamnunulia yule nguo zote.
Hebu ngoja kwanza. Tatizo wali au nguo au akupendi Jeba?
Yaani amelala mwenyewe usiku wa manane namfuata. Wakati daktari alisema mtoto inabidi tumwekee masikio, mtoto aongezewe na mikono. Lakini yeye unamwambia ajali. Eti anahesabu siku 6 za kulala kule. Unaona unaangalia mtoto akilala siku 6.
Mimi sikuelewi sasa.
Akawa hajanieleweki.
Nakuja.
Akinunua nguo za mke wake, umesikia wewe niliwe Chaku?
Ndio.
Anamnunulia yule nguo nzuri. Mimi aninunulii. Naona ukiweza utanizidi. Wewe mzee Chaku. Mzee Chaku. Yaani badala anisikilize, ajue mtoto anapitia matatizo gani. Kwa hiyo nikizaa mtoto anataka amuite ba mkubwa au ba mdogo. Yaani nasema hakuna atakayemwita ba mkubwa au
Njoo mara moja.
Kwani kuna nini?
Mimi nakuita, Kaisiki ana uchungu.
Huyo hawana uchungu kweli au ajifanyisha huyo? Maana huyo afanya makusudi muda mwingine huyo.
Wewe hapo umelala na huo mchepuko wako. Ina maana binti yangu kama sipo, sinapitia magumu. Hebu utoke mara moja na uje.
Ama huyo hawana uchungu kweli huyo.
Mwanamke wako wewe unamjua tabia zake. Tulale, achana naye bwana.
We mkwe.
Pengine hawana uchungu kweli.
Kiba.
Twende tufanye kumwangalia bwana.
Mimi siendi.
Pengine hawana uchungu kweli huyo.
Siendi bwana, mimi wewe nenda. Mimi siendi, nenda. Wewe unamjua mwanamke wako dakika mbili mbele tunaweza tukakosana huko. Wewe nenda.
Tutafanya kumsaidia wadai.
Mimi siendi. Mwanamke wako akiwa hivi dakika mbili hapa tunaweza tukagombana kwa mimi sitaki, wewe nenda.
Tutafanya msaidia.
Nenda bwana wewe. Wewe unajua kabisa mwanamke wako dakika mbili mbele. Wewe nenda mkamalizane wenyewe.
Mimi nimerudi kwa ajili yako. Nahisi hatujamaliza. Unaonaje tufanye? Hutaki. Taratibu. Utulie. Mimi nimemaliza. Utulie na kwenye taratibu. Kama vyombo.
Eti bwana.
Nini? Eh?
Hapana lolote na maana.
Nini?
Hapana pa uchungu wala pa utamu. Hayo unajua watu waleta visa tu.
Pia zake.
Lale. Hapa akaita mbuzi yoyote hapana paiti kuitikia wala nini.
Bwana achana nao. Tulale, usiniambie habari zake.
We mchepuko. We mchepuko, we mfanya kazi. We Chazi.
Ayo unasemaje?
Yaani nakuita tu kama saa matatu.
Umeshaniita nimekuja, niambia unachoniitia.
Jamani. Hapa unaona naendelea na zoezi la usafi, nilikuwa nasugua hapa maji hayapiti. Kwani naweka matambara humu mpaka nimeshindwa kufanya usafi. Unaona usafi unavyonihangaisha.
Tangu nimefika hapa mimi sijawahi kuingia kwenye mzunguko hata siku moja.
Kwa hiyo kumaanisha kwamba una mimba.
Hiyo haikuhusu.
Kwa hiyo sasa kumbe nimegundua Cheba alifunga ndoa jamani na hicho kitoto cha humo tumboni. Kwa hiyo amefunga ndoa na watu wawili, si ndio maana yake?
Jibu unalo wewe.
Si kama yeye nikamfunga ndoa na baba yake.
Usione nimekaa kimya ukafikiri na kuogopa. Usiniambie maneno ya kipumbavu.
Jamani mama.
Maneno shuka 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 shuka.
Mama, mama, mama. Wewe, mama, mama.
Wewe niachie, niachie nini?
Wewe.
Mwangalie vile. Mkanye hiyo takataka yako hiyo. Mfunze adabu mtoto wako, nitakuja kumuumiza.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi sijui kulea?
Hujui kulea na umfunze adabu mtoto wako.
Unanifundisha namna ya kumlea binti yangu?
Na nitamfumua, umemwona anachokifanya?
Naomba unisikilize.
Wewe binti. Kwa hiyo wewe kumpiga huyu binti amefanya kosa gani?
Aha, ongea na mtoto wako. Ongea na mtoto wako asiongee maneno ya dharau kwa watu. Kwanza shoga yeye na huyo atakaye kuja kuzaa kwenye hicho kitoto niwashe, niwashe.
Nitakuwasha mpumbavu mkubwa wewe. Nitakuwasha.
Sikuogopi, wewe nitakufumua.
Nini?
Sikuogopi wewe wala mtoto wako. Naweza nikawachakaza hapa hivi viku mnajiona kwa taarifa yenu.
Subutu uone. Unaweza kumuita mjukuu wangu shoga?
Niwashe. Ah, imekuuma eh? Ndio ilivyoniuma mimi alivyoniambia eti kama nimezaa mtoto nina mimba na baba mtoto wa kiume shoga. Inauma, mpunguzie maneno yenu makali ya kishenzi shenzi, mwe mnaambiana wenyewe mtu na mama yake. Nianza na mwanao.
Unaanzaje kumpiga binti yangu?
Ha.
Unajua nimemzaa kwa uchungu huyu. Unajua nimeenda leba, nimebeba mimba miezi 9.
Kuna mtu aliyozaa kwa miezi 8, miezi 7.
Na Katoliki.
Mwenyewe.
Na nzali ndio mwana.
Mwenyewe na ukoo wako.
Yaani kana kiburi kama kana kiwanja hapa.
Hivi wewe hujui kama mimi huyu binti nilivunja rekodi Bukoba, nikamzalia kwenye hospitali kubwa, hospitali za gharama. Madaktari kumi kumi, manesi wananiangalia, wananipetipeti kama mtoto mdogo. Hapo unakuja kumpiga binti yangu, unainua mkono, wewe unaanzaje wewe?
Una adabu wewe na mtoto wako, na ndio maana kalisi tabia mbaya.
Usiniambie ujinga, nitakuacha.
Wewe nipiga nitamfumua mtoto wako.
Subutu, subutu.
Nitamuumiza mimi.
Mguse uone.
Mwangalie shetani wa blue wewe.
Mguse uone, nakwambia huyu hapa, mguse.
Tampiga huyu.
Mguse huyu hapa.
Nitavunja hii takataka.
Simama hapa binti yangu.
Hii mtoto mtanipa kesi.
Simama hapa.
Nakwambia hii kesi mnanipa.
Naomba unisikilize.
He.
Binti yangu, usiwe na wasiwasi kabisa. Nimerudi, nitapambania ndoa yako mpaka huyu mbuzi ataondoka.
Mbuzi wewe na huyo kiumbe chako. Mimi sina, niwashe.
Nitakuwasha mpumbavu. Sikilize.
He.
Binti yangu, nimerudi na nimejipanga.
La.
Nimesema hawa na mama mkwe wake nitawaonyesha. Huyu binti hamtamtia mkono tena kumpiga. Haijalishi atasema maneno mangapi. Nije nisikie mtu anainua mkono kumpiga binti yangu, nitampambania mpaka ndoa yake ikae sawa, na wewe mchepuko utaondoka.
Wafu ukome. Mimi sio mchepuko, ningekuwa mchepuko nisingeolewa.
Na
Ndio maana nimeolewa nikaekwa ndani, uchepuko ulipita nyuma. Sasa hivi ni mke halali, mpo.
umeolewa. Umeolewa.
Koma.
Naita ndoa, ndoa maifuti.
Maifuti ya nyoko.
Ya nyoko ya bibi yako.
We mama wewe.
Mkosa adabu wewe.
Wewe mama, ndio maana mtoto wako naye anakosa adabu kwa ujinga wako.
Wewe una adabu.
Kuwa na adabu na mtoto ashike adabu yake.
Hem, twende.
Waone vile.
Ekamba nake ya kifera.
Mwenyewe.
Uje urudi. Na kwanza usafi hatufanyi.
Waone vile. Msifanye.
Kafanyi wewe mwenyewe kutaka sifa.
Nafanya kwani megani mimi kufanya usafi?
Yaani mabi mdogo kutaka sifa.
Kwenda wewe usafi.
Kama unatafuta sifa fanya.
Usafi mimi nafanya, nyinyi hamwezi kufanya usafi kwa sababu uchafu ni jadi yenu.
Usizingue.
Na mimi nadeki humu kwa sababu anakuja kuoga mume wangu na mimi naoga, sijazoea uchafu mpo. Na ndio maana kanioa, mmezidi uchafu wewe na mtoto wake. Na ndio maana ukaolewa mke wa pili kwa uchafu wako. Wewe na huyo mama yako waone ovyo, waangalie mama mtu mzima lakini unashinda kumfundisha adabu mtoto wako. Mimi namnyoosha hiyo takataka yako na hiyo shoga iliyoko kwenye tumbo lake. Shenzi. Angalia kwanza unadeki nini, hata sabuni hamna humu chooni.
Shem, nimekuja bwana. Maana nimeona message yako hapo umeniambia nije, ndo nimekuja.
Kwanza nashukuru ulifika. Kweli shemeji unanikubali wito wangu. Kwanza kabla yote. Jamaa yupo.
Eh, mume wangu nimemwacha kalala.
Sasa nisikize kwa makini shemeji. Nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Akili yako yote ihamishie hapa. Usiwaze kitu kingine.
Ndio.
Unamjua Manyama?